Okay. Mimi I really appreciate huwa mimi hukubaliana na kila maoni ya mtu because kawaida huwezi challenge an opinion. Opinion ya mtu baki pale, lakini ningependa nisawishi my brother is younger than me in age but kwa utawala wa bunge is senior than me. Ome, wacha ujinga. Wacha ujinga, I'm not your class.
We are listening, Aliet, I'm listening.
Ningependa ni challenge Ababu, mheshimiwa, wale watu wanataka kufanya kazi na serikali ya Ruto, endeni straight pasipo kuingiza Raila ndani. Very straight. Ruto listens and some of you mnaongea, you have direct password to the presidency. Hata ukitaka kuingia kwa Mudavadi sahihi utafunguliwa mlango. Haya maneno tunaongea kwa media, tuende pale tusiseme. Mbadi cannot be a discussion kwa sababu lao mngekuwa mnaelewa what Mbadi was discussing, and I thank God mnaelewa Kizungu. Mbadi was very categorical when I presented a sessional paper on the budgetary allocation. The legislatures walipunguza hiyo budget. Hata kama walipunguza, education bado imebaki na 28% of the total budget. That's the highest in history ya Kenya. Na changamoto ikawa wabunge walipunguza per capitation allocation. Si Ruto na si government ya Ruto, simply because they were trying to streamline the budget. And so Mbadi was very clear to them, we cannot afford to give out capitation to a tune of 22,500 per kid based on what you've presented. We cannot afford to give 15,000 per kid on junior secondary. We cannot afford to give 1,500 per kid in the lower primary. And Mbadi did go ahead to suggest to them, can we withdraw some of the percentage in your allocation in CDF, county government allocation, and GAF? Kusudi the 5,000 variation from 22,500 to 16,000, some hundreds rounded to 17,000, tuweze kulipia watoto. So where is Ruto's government messing up? You can never spend what you don't have. Mwisho, the moment I realized wabunge were not easy with that, he went ahead and challenged them to pass a supplementary budget to bridge the variation. What I'm saying, hata mkiongea, hata mkiaddress, I want you people to be cognizant of one fact. Ruto is an elite and that's why he have the title of doctorate. That's not an ordinary title. He looked for it. So sometimes it is not bad to be a pro bono advisor, but learn to advise the people who deserve the advice. Si kiwango cha rais. I don't see why Raila should be the discussions left or right. We have leadership from elsewhere. Can they form the basis of ensuring Ruto is re-elected pasipo na Raila Amolo Odinga? Leo hii mnaniambia au Uhuru is program. How was the program when Raila alikuwa anashindwa na Ruto, Ruto akiwa nje? Leo Ruto hii yuko ndani, unamwambia vile Uhuru atamchorea Ruto aende nyumbani. Let me tell you gentlemen, based on what Ruto has done, I can tell you for free, it only needs rocket science kusudi aende nyumbani one time. Na kama hii hakuna, wengine wetu wanakili taira kama mimi. From the new dispensation order after repealing section 2A, hatujawahi kuwa na rais ambaye amerudi second term with good election setup. Kura huibwa. So mkitaka tuwaambie uchi wa jua, tutawaambia. Na that's why always huwa na brag. Lau Mungu angekuwa anaweza kutusikiza, angefanya the best thing alifanyia Joshua. Asimamishe jua na mwezi, kura ifanywe mchana wa jua, matangazo ifanywe mchana wa jua, kusudi wale watu ambao waamini waweze kuona vile mheshimiwa rais anarudi kwa kiti.
Kwa sababu we are joking around. Kibaki alishindwa hapa na 68% akakwamilia kiti. Uhuru alipata 49% 2013 na amekaa kwa kiti. Akaenda the same avenue in 2017, amekaa kwa kiti. Sasa hii ya Ruto ndio mnafikiri ni miogo mtang'oa? Shame on you, we are going there. Na wewe kama si wetu.